Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuna furaha kwa mara nyingine tena kuwa pamoja katika kipindi chetu kitukufu cha Hayatu Sahaba ridwanullahi alaihim. Tumeona katika halakat mukhtalifa maisha ya Mtume Muhammad sallam na tangamano lake pamoja na masahaba. Tumemwona Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali, na tutamzungumza Khadija radhiallahu anha, ummul mu'minina. Khadija radhiallahu anha ni amezaliwa Makka, Quraysh, na alikuwa na biashara yake. Khadija radhiallahu anha alikuwa na akili iliyokamilika na alikuwa hazima hata katika jahilia. Katika majina yake alikiitwa At-Tahira. Katika biashara yake mmoja ambaye kwamba alikuwa akimpa ripoti alikuwa akiitwa Maisara. Mtume Muhammad sallam amekulia Makka, amezaliwa Makka. Wakati mmoja katika ile kutangamana kibiashara akachukua biashara za Khadija radhiallahu anha, akawa yeye ndiye mwenye kwenda Sham na kurejea. Zamani ilikuwa kuna rihlatu shitai wa saif kama tunavyosoma kwenye Qur'an. Ilikuwa kuna biashara zikitoka Sham, zingine zikitoka Yaman, kuna vitu vyaja kutoka huku vikienda kule. Maisara alipokuwa katika safari akaona zile akhlaq za mtume wetu Muhammad sallam, na hapo mtume sallam alikuwa bado hajapoa utume, ilikuwa miaka yake ni 25. Ikawa Maisara alipoona ule uaminifu na ile hikma na ule utaratibu na namna ambavyo kwamba biashara ya Bibi Khadija radhiallahu anha katika kipindi kama hichi imekuwa, kwa sababu katika baadhi ya vitabu vingine vyazungumza kwamba mara nyingi walikuwa wakichukua vitu kutoka Maka kupeleka sehemu za Sham, lakini katika vitabu vingine vyazungumza Mtume sallam alichukua vitu pia kutoka Sham kuleta huku, ikawa kuna two way traffic, kuna vitu vilitoka upande huu vikaenda kule na vikotoka kule vikarudi huku. Hata kibiashara unapokuwa waweza ukachukua vitu kutoka kwa mfano Kenya ukapeleka sehemu mfano za Arabuni, na kisha ukachukua kitu kutoka Arabuni pia ukaleta hapa, utakuwa umeweza kupata kwa njia hii, hata kama mapato yaweza kuwa ni madogo, na pengine ukapata kwa njia nyingine mapato mengine yakawa makubwa, ikawa wewe umeweza kutumia biashara kwa tactics mzuri zaidi. Kwa hivyo salawatullahi wasalamu, mtume wetu Muhammad sallam alipoingia katika ile biashara ya Khadija na Khadija radhiallahu anha, ikawa Maisara akaja na ripoti mzuri sana. Hata katika safari zao, katika kusafiri kwao, walisafiri na ami yake. Ilipokuwa katika safari, kulikuwa kuna kama sampuli ya kianga au mwavuli kilikuwa kikimzunguka Mtume sallam. Katika safari zao wakawahi kufika katika pahali wale watu warahib walikuwa wanao katika kutubul qadima kwamba katika safari kama hii kutatokea mtu ambaye kwamba ni mtume ana sifa kadhaa kadhaa kadhaa. Katika ule msafara wakawahi kumuuliza ami yake Mtume sallam, je, kuna mtoto katika nyinyi? Ami yake akasema huyu ni mtoto wangu Abu Talib. Basi akamwambia haiwezekani kwa babake atakuwa yuko hai. Kwa hivyo utakuta irhasati nubuwa, yani baadhi ya alama za kuonesha katika vitabu vilivyotangulia kwamba mtume wetu Muhammad sallam atakuja na atadhihiri pale kama pale, vilikuwa viko katika vitabu vyao. Mtume Muhammad sallam katika ile safari, na akiwa bado ni mdogo wakati kama yule, na katika biashara zake pamoja na Khadija radhiallahu anha, akirudi ikawa kuna faida kubwa imepatikana. Maisara alipompa na Khadija habari kama ile, na Khadija ikawa atatamani kupatikana musahara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia familia mbili hizi zikatangamana, ikawa mtume wetu Muhammad sallam atakuwa ni mwenye kumuoa Khadija radhiallahu anha, wakati mtume ni Muhammad sallam ni miaka 25 na Khadija miaka 40. Kuna difference of ages, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia ikawa ni nyumba mzuri, nyumba yenye mapenzi.
na wakawajalia kukapatikana watoto. Mtume sallam alipata watoto saba: Zainab, Ruqayya, Umm Kulthum wa Fatima, Abdullah, Qasim, Ibrahim. Katika hawa watoto saba, watoto sita ni watoto wa Nana Khadija radhiallahu anha. Mtoto mmoja peke yake Ibrahim ndio ametokana na mama mwingine Maria al-Qibtiya kutoka sehemu za Masri. Kwa hivyo utakuta Bibi Khadija, Mungu amweke pema, alimzalia Mtume sallam watoto sita. Walipendana, wakaishi kwa vizuri, wakaishi kwa furaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia Mtume wetu Muhammad sallam tangu katika kuinukia kwake amehifadhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika kujizungumza alikuwa akisema adabani rabbi fa ahsana ta'dibi wa unbitu fi bani Sa'd, katika kueleza kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuelimisha na akampatia opportunities nyingi, na katika kukulia amekulia katika Banu Saad alipokuwa ni kijana. Banu Saad ndio watoto walikuwa wakitolewa pale Maka wakienda katika nchi nyingine za badia, katika miji mingine na vijiji na vitongoji, wakiweza kupata lugha kule na adat na desturi. Sasa Mtume wetu Muhammad sallam alikwenda katika Banu Saad akakulia kule. Alipokuwa hapo yuko na Nana Khadija radhiallahu anha, kuna kipindi ikawa sasa Mtume wetu Muhammad sallam ametamani kupata khalwa, wakati wa kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataka apate utulivu, ataka afikiri. Alikuwa kila akiangalia ile ibada ya masanamu, ile ibada na ile hali ya jazira Arabia vile ilivyokuwa, alikuwa akihisi kwamba hapa hapako sawa, haiwezekani kuwa hii ndio dini ya haki na ndio dini ya mwisho. Ibada masanamu, Alkaba kuna masanamu tele, Lata wa Uzza na wengineo. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallam akawa apenda kwenda nje ya mji wa Makka, akikaa akifikiri. Na mwangalie Nana Khadija radhiallahu anha alikuwa akifanya hamu. Ilipokuwa Mtume sallam alikuwa akienda katika jabali na ni mbali, hata leo ambao kwamba wanakwenda wakija wakikadiria yale masafa si karibu, lakini Nana Khadija alikuwa akimtukulia yeye kile chakula, yale mahitaji yake, akifanya hamu ili Mtume wetu Muhammad sallam mume wake aweze kupata yale anayotaka, yale ya utulivu. Ikawa kila akipata nafasi huenda kule, lakini wakati moja, wakati yuko kule na miaka yake Mtume wetu Muhammad sallam ishafika miaka 40, ndio kuteremshiwa utume. Yuqal, inasemekana akili ya mwanadamu ikifika miaka 40 ndio huwa imekomaa, imekamilika. Na ndio moja katika hikam wanasema kwamba akapawa utume akiwa ni miaka 40. Mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi kwa mara ya kwanza alipokuja Jibril alayhi salatu wassalam alipokuja akamwambia neno iqra. Neno iqra ni neno kubwa, ni neno ambalo kwamba la kuzungumzwa, la kushajiishana katika kusoma, lakini iwe ni iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwa jina la Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametuumba. Mtume salawatullahi wasalamu alayhi kukutana na Jibril ikawa ni mara ya kwanza. Aja Jibril kwa umbile lake amwambia Mtume sallam iqra. Basi alirudi nyumbani kwa Nana Khadija na huku amwambia zammiluni, zammiluni. Khadija radhiallahu anha akafanya hamu, akamshughulikia mume wake, akajaribu kumtuliza na akajaribu kumwambia kwamba inshallah wewe ni mtu mzuri, wewe unakirimu wageni, hauwezekani kuwa utakuwa na kitu kibaya. Lakini wakati huo huo alikuwa ana jamaa yake Waraka bin Nawfal, akasema mimi nitakwenda kumuuliza Waraka, ana ilmu katika mambo kama haya na kutubul qadima, na nitakwenda kupata kwake maelezo kuhusu jambo kama hili. Waraka bin Nawfal akamwambia kwamba hebu funika kichwa uangalie pindi atakapokuja huyo mtu, fanya hivi, fanya hivi. Kisha akamwambia kwamba bila shaka huyo aliyemjia mume wako Muhammad, basi huyo ndiye Namus, huyo ndio Jibril. Kisha akarudi akasema watu wenu, watu wetu, watu wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam watamtoa Makka. Kisha akarudi akasema laitani kuntu jad'an idh yukhrijuka qaum, Laiti mimi nitakuwa nina nguvu, nitakuwa niko hai wakati watu watamtoa Makka. Ni maneno aliyosema mwanzo mwanzo hapo wakati Nana Khadija yuaenda kumuona kutaka ushauri kwake kuhusu jambo lilomfikia mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Akaja akamtuliza, akamwambia kwamba inshallah si kitu kibaya hichi kilichokufikia wewe, usiwe na wasiwasi. Akamtuliza mtume wetu Muhammad sallam. Ikawa sasa hivi risala baada ya hapo ndio yaanza kuongezeka, hata kukipita kipindi ambacho kwamba Jibril alayhi salam hajaja kwa mtume sallam, mtume huku akifanya hamu, natamani tena aje anipe tena maelezo mengine, maagizo mengine. Na Khadija radhiallahu anha ikawa amekuwa close na mtume wetu Muhammad sallam. Ilipokuja amri ya Uislamu sasa kwamba huu ndio Uislamu, andhir ashirataka alaqrabin, waeleze watu, mwanamke wa kwanza, mtu wa kwanza katika wanawake kuslimu, kuingia katika Uislamu ni Nana Khadija radhiallahu anha. Katika wanaume ni Saidina Abubakar, katika vijana ni Saidina Ali, kisha kuja kuna Zaid pamoja na kina Saidina Uthman, wengine wakafata baada yake. Utakuta kwamba Nana Khadija kwa kule kutangamana na kumuona Mtume sallam ndiye mwanamke wa kwanza kuwa pamoja na Mtume sallam katika kuamini. Hakika ile kukubali Uislamu ndio dini ya haki, na Makureshi ni jamii, ni society ambao kwamba wakati kama ule lilikuwa ni jambo hawajalikubali, waliona ni jambo geni, ni jambo zito kuwata kuabudiwa masanamu wao. Ikawa sasa hivi ni conflict of interest, ni vita baina ya wale wachache walioamini na baina ya wale wengi ambao kwamba wanaona kwamba ibada ya masanamu iendelee kubaki. Ikawa sasa hivi wale wachache wanaoamini ni kuteswa na kuadhibiwa. Nana Khadija katika hii mitihani iliyomfika mtume wetu Muhammad sallam, haswa ilipokuja wakati wa muqataa, watu wengine wakawahi kugura kwenda zao Habasha, lakini Nana Khadija alikuwa pale pale pamoja na mtume wetu Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Makureshi wakaamua sasa kufanya ile muqataa, sort of ya embargo, kuweza kuwazuia wasipate mahitaji yao kikamilifu. Waislamu wachache wakawa watafungiwa nafasi zao za kuingia chakula, kutoka chakula, kutangamana, ikawa hakuna kitu kitaingia, na wao wamedhikika kiwango kikubwa. Basi moja kwa moja ikawa hali yao imeanza kuwa mzito, na Khadija akiwa pamoja na Mtume Muhammad sallam na umri wake pia ukawa umesonga, ikawa hali ya afya yake katika kipindi kama kile imekuwa ngumu, roli yake na kazi yake ni kubwa. Inshallah katika kipindi kitakachofuata tutamzungumza na kueleza baada ya mapumziko kidogo Nana Khadija radhiallahu anha biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.